Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tumekusanyika hapa siku ya leo, lengo letu kuu ni kuzungumzia haya mafanikio ambayo yapo kwenye kila mtaa, kila kata, hizi kata 20 za wilaya ya Kinondoni, kila mtaa katika mitaa yetu hii 106 ya wilaya ya Kinondoni yapo. Tunafanyaje sisi wenyewe kwanza tutambue haya mafanikio ya serikali ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Alafu twende tukawaambie wananchi kwamba Daktari Samia amefanya hapa na sisi tumesimamia hapa, Mheshimiwa Rais ameleta mahela, manispaa imetengeneza, DAWASA imetengeneza, TBA wametengeneza, shirika la nyumba wametengeneza, TARURA wametengeneza, TANROADS wametengeneza. Tunafanyaje? Kuna baadhi yenu mnafanya vizuri sana, taarifa za utekelezaji mnazipeleka kwa wananchi vizuri kabisa, tuwapigie makofi mengi sana wale wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa. Lakini kuna wengine taarifa hizi hazitolewi kwa wananchi. Matokeo yake wananchi wamekaa hapa, hajui kama kuna huduma zimeimarishwa hapa. Anajua pengine hiki ilikuwaga ni zahanati na mpaka leo ni zahanati, kumbe mahela yalishakuja, sio zahanati tena, ni kituo cha afya kizuri, akina mama wanaweza wakajifungua, operation zikafanyikia hapo. Sasa tuko hapa kwenye kukumbushana kutekeleza majukumu hayo. Na mimi Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kweli tunakushukuru sana na kupongeza sana wewe kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya manispaa. Hongereni sana manispaa yetu ya Kinondoni. Tuwapigie makofi mengi, tusiyapige hivi kwa sababu sio kazi ndogo. Kwa sababu tuna taasisi nyingi, tunazishukuru zote zinafanya kazi vizuri, lakini kinara wetu wa kutoa huduma kwa jamii ni manispaa hii. Na mfano mzuri wenyewe umeona wamekusanya vizuri, malengo yalikuwa bilioni 62, wakakusanya bilioni 63, asilimia 103 hivi. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini tuna maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameleta hela, manispaa wakaenda wakaongezea na za kwao wakafanya maajabu kama vile kituo cha afya cha pale Kinondoni. Tuwapigie makofi mengi sana. Sasa tunajiuliza, wananchi wa Kinondoni, kata ya Kinondoni ambao hawakuwahi kuwa na kituo kizuri cha kisasa kama kile, je, wanayo taarifa? Ili akina mama wajawazito, wazee, watoto, wagonjwa wote kwa ujumla wao waende wakatibiwe pale, wapate hiyo huduma ya afya iliyokuwa bora, maisha yaokoke na afya iwe imara, waende wakashughulika na shughuli za uzalishaji mali. Tuna soko hili la Tandale hapa, tunashukuru sana sasa hivi wafanyabiashara wameingia hapa la kisasa, karibia bilioni 11 hivi na zaidi zimetumika, wananchi wanaelewa. Tuna soko hili la kisasa limejengwa hapa Tandale kwa pesa hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea na limekamilika, ili wafanyabiashara wafanye biashara wauze, alafu wateja watoke huko waje wanunue hizo bidhaa hapa. Sasa hili ndio lengo letu la kuwa hapa, tusherehekee mafanikio, tuzungumze mafanikio na tutoke.